Niaje mzee?
Fresh, Mungu anasaidia.
Uko poa mzee?
Poa kabisa.
Wowowo.
Bwana. Tupo.
Bwana ZAIID mzee wa wowo, lakini wewe unatuimbiaga tu kwenye nyimbo zako zaidi. Wowowo, watoto wazuri nini, piga picha. Lakini hatuoni utuoneshe shemeji hivi inakuwaje zaidi?
Mi huwa na tabia ya kuwasilisha tu. Saa nyingine naweza nikaimba nyimbo ya walevi afu nikasinywe hata soda, I mean sinywe hata pombe. Kwa hiyo wao nimejaribu kuwasilisha watu ambao wanazimia vitu kama hizo. It's all good of course, hata kama anazimia lakini sio kwa kiasi hicho. Na mara nyingi najaribu kuseparate shughuli zangu na maisha yangu. Kwa hiyo nimeimba, lakini maana yake sio lazima nionyeshe kila ninachokifanya.
Unajua sifa wana hip hop waga kwa real sana. Alafu huwa unakuwa mifano bora sio kwenye nyimbo tu peke yake, hata kwenye maisha yao. Ndio maana wenzetu mtu ukimwangalia mtu kama Jay-Z na Beyonce wana hang, unajua ile. Lakini ZAIID anajiweka private, unajua sasa kuna mtu anajifikiria ba ZAIID aamini katika mahusiano kweli eh?
Hamna, Jay-Z umemtolea mfano na Beyonce ni kwa sababu wote wanafanya shughuli moja, unaelewa? Ingekuwa labda Beyonce ni mama wa nyumbani, pengine labda yeye labda Beyonce angeruhusu Jay-Z am display hivyo sawa, lakini kama angekuwa ni mama nyumbani alafu aruhusu mambo kama hayo, sidhani kama Jay-Z angempeleka mbele, lakini anamuonesha pale ni kwa sababu Beyonce naye ni mwanamuziki na anafaa kabisa kuonekana kwa watu wengine pia. Kwa hiyo mimi nadhani muhusika wangu mimi sio msanii wala hahusiki na sanaa, pengine hata azimii sanaa kwa kiasi hicho ambacho kama mimi ambavyo nafanya. Yeah.
ZAIID nataka nikuulize pia, kuna usemi kwamba mahusiano kwa wasanii haswa kuwa public yana negative impact kubwa kuliko akiyaweka private, yanakuwa kidogo yana manufaa kwake. Lakini pia mahusiano kwa wasanii wanachangia sana kumshusha kwenye career yake. Kwako iko vipi?
Mimi nadhani inategemea na umea structure vipi, kwa sababu mahusiano ukiyatengeneza yawe moja ya chachu ya sanaa yako yanaweza yakakusaidia, kwa sababu tunaona wasanii kibao ambao wanatumia mahusiano yao kuwa boost, wanajiboost na vitu kama hizo. Lakini kuna upande mbaya mahusiano, kwa sababu kama mwandani wako au mwenzako ana picha mbaya kwa jamii, maana yake inaathiri art yako. Kwa hiyo nadhani namna ambavyo wewe una structure na unavyoiweka tu, ukiamua kuweka uonyeshe mambo mazuri kwenye mahusiano yako, yanaweza yakasaidia sana kuboost hiyo game yako. Lakini kama ataonyesha picha mbaya ama utupu ama ujinga ujinga mengi, though najua watu wengi wanapenda kuangalia hivyo, lakini yana athari kubwa sana kwenye sanaa mimi nadhani.
Nataka pia nifahamu, umekuja leo kwenye birthday ya Msami kumpa support. Najua mtakuwa na ukaribu sana na Msami. Nataka kujua chemistry ya ZAIID na Msami. Na nataka kufahamu pia Msami ni msanii wa aina gani kwako wewe ambao umekaa naye karibu? Kuna mtu ambaye shabiki tu anamuona Msami mvimbaji au mtu wa karakta fulani. Wewe umeshare naye vitu vingi Msami.
Kwanza mimi Msami nadhani first time nimekutana naye mkoani. Unajua namsikia jamaa labda ananisikia na mimi kwa mbali, lakini kwa namna ambavyo tumekutana kwenye show mikoani, na mikoani sio level za mjini, yani mikoani ndani kabisa. Kwa hiyo characters za wasanii ambao wanapiga show chakani au ndani, maana yake ni wasanii ambao wana struggle, alafu ni social artist, unanielewa? Kwa hiyo tulivyokutana nadhani tukamatch tu moja kwa moja, na nadhani Msami labda tu watu wanamwangalia kwa vile labda mavazi nini uchek bob, lakini ni social sijaiona. Yani kwa wasanii ambao wanaimba imba na vitu kama hizo, nadhani Msami anaweza akakaa kwenye top 10 yangu na ni msanii sawa kabisa. Mimi naweza nikamgrade kama mwana hip hop vile vile, kwa sababu ukiacha kwamba yeye ni dancer, lakini ana ule moyo wa kijamii sana.
Hapo anasemaga mtata sana.
Sijui, mimi sijaona upande huo. Kwa hiyo mimi ninaangalia upande ambao mimi nimeuona. Naona mtu ambaye yuko social, anapiga simu, anaambia, anakupanga, unajua zile bwana, unajua sasa hivi game imekaa hivi. Mnaongea vitu vingi, maisha nje ya muziki, maisha ndani ya muziki. Kwa hiyo ni mtu ni rafiki, ni ndugu tu.
Umegusia hapo wasanii ambao wanapiga show za chaka. Ninachofahamu kwa sasa hivi wasanii wengi wamekuwa na imani kwamba social media ndio kila kitu kwenye muziki, katika kupush muziki wao, lakini kwa wasanii ambao wanapiga chaka ni ngumu sana kumkuta mtu hapo kijijini, japokuwa sawa teknolojia imeenda sasa hivi hadi watu kijijini wana smartphone na nini, lakini ni ngumu kumshawishi mtu kijijini kusema kwamba okay, huyu ndo msanii, kumbe huyu ndo anafanya hivi na trend Instagram, watu hawaelewi, unajua wanasikiza radio, wameangalia kwenye TV. Nataka kufahamu changamoto kubwa au Of course, changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo wasanii ambao mnaenda kwenda kuchaka kule kupiga show. Scenario gani ambayo mnakutana nazo sometimes nagundua kwamba okay, kwenye muziki wetu kuna kitu fulani tumekikosa, lakini pia nataka kufahamu hii nguvu ambayo mnaipata kwenda kupiga show sehemu ambayo msanii mwingine ukimwambia kama hapa Dar es Salaam tu kujaza tu klabu inakuwa changamoto.
Kwanza sio wasanii wote, especially kizazi hiki, sio wasanii wote wameingia chaka. Chaka manake kuna aina ya mziki wao, kuna namna ambavyo wanasikiza mziki wao, unanielewa? Huko unaweza kukuta kabisa social media hamna, au hata kama zipo sio kwa level ambayo tuko nazo mjini, unanielewa? Kwa hiyo nadhani wasanii ambao wameingia chaka, ukiacha wasanii wa kizazi kile kilichopita kidogo, kwa sasa hivi ni wachache sana, na ambao wameingia pia mi waga na heshimu, kwa sababu unajua mtu ameshika jembe lake anasikiza mziki wa labda Msami hivi, heshimu sana hiyo, kwa sababu hajalazimishwa. Ina maana yeye kamtafuta Msami, unanielewa, kawa naye kamsikiliza, na Msami anaenda kwenye show labda kijijini kwao au wilaya yao anaingia, unanielewa? Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini changamoto ambacho zinatokea, mimi nadhani miundombinu tu, tafasiri zao za usanii na watu wengine ni tofauti. Wao wana mapenzi ya dhati kabisa, yani unaona mtu anatoka kijiji fulani anaenda kwenye kijiji fulani, let's say Chunya huko Makongoro, sisi wapi, unaona kijiji kidogo, lakini mwisho wa siku show inajaa. Ni kwa sababu sio kwa sababu watu wanatokea hapo, ni kwa sababu watu wanatokea sehemu za pembeni yake ambayo yani labda unaweza kusafiri kwa masaa mawili, unanielewa? Kwa hiyo si mimi nisemeje, changamoto kubwa ni mambo ya usafiri, kumbi haba, labda hazina viwango vikubwa, sound inakuwa sio nzuri sana, lakini mwisho wa siku burudani ni ile ile na watu wanaenjoy sana kule kuliko ambapo mimi au watu wengine wanafikiria au wasanii ambao wengi wako mjini wanavyoitafsiri sehemu za mbali na mji.
Umekutana na shabiki mtaani anasema kwamba Balaa Zito ya Zaidi haijafanya vizuri sana kama Wowowo. Unaweza kumpa sababu gani ya msingi?
Labda tunatofautiana. Unajua hata Balaa Zito haikuwa official track. Ni track ambayo ina beat ya Nicki Minaj, of course ni vitu ambazo sisi tumeanza kuzifanya muda mrefu.
Zamani sana.
Kwa unachukua beat ya Huda tu unachania. Kwa hiyo maana yake kwa sisi rappers ni kama ambavyo unasikia wasanii wamefanya cover ya mtu fulani. Hii haiwezi kuwa official, na cover nyingi haziwezi kwenda major kwa sababu ni cover tu. Unani?
Ila Woda tulienda.
Yeah, ikienda ni majaliwa na isipoenda pia so issue. Lakini sasa ukija kwenye story kama yangu mimi ni mtu tofauti. Mimi nikitengeneza wimbo, nachohakikisha tu wimbo una taste tofauti. Ukiachana na cover, una uandishi tofauti na una structure tofauti. Hicho kwangu ndo success. Kuhit na kutohit majaliwa ma. Unaelewa? Yani hata hiyo ambayo imeenda sana, nikikwambia watu wengi wa karibu, watu wa media waliiponda na kuiona zaidi anachana chana mangoma yake, atengeneze ngoma ya kuimba imba au akashirikisha watu wa kuimba labda ikachezeka na nini. Ilikuwa na changamoto kubwa. Kwa mwisho wa siku mimi success yangu ni kuhakikisha tu huu muziki mtu akiusikia hata miaka 15 ijayo atasema tu Zaidi katengeneza structure tofauti, it's all good. Hit, kuhit na kutohit Mungu mwenyewe anajua.
Hivi Zaidi ni alikuwa mwanafamilia wa Lunduno, yani nikimaisha mwanachama kabisa, au alikuwa rafiki wa wanafamilia wa Lunduno?
Lunduno haikuwa inahusika na mimi kabisa. Lunduno alikuwa ni Kimbishi, Stereo na jamaa aitwa Shasho. Mimi ni mwanachama wa Tamaduni Music ambao Lunduno alikuwa ndani yake. Baadhi ya memba wa Lunduno alikuwa ndani yake. Kwa hiyo tukaungana pale, kulikuwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nakutana na kina Nikki Mbishi kwenye Tamaduni kama chama langu la kudumu ambao mpaka leo ipo, though ilitulia kupisha watu wafanye project binafsi sana.
Lakini nyuma pazia tunaambiwa bwana, Tamaduni Music iliumba kwa sababu ya ego kati ya wasanii. Yani baadhi ya wasanii walianza kupata mafanikio wakaanza kuchukulia poa wenzao, kitu ambacho kilikuwa changamoto pia kwa Tamaduni Music kusustain kwenye game. That's true bro.
Hapana, kwa sababu mimi nadhani mafanikio makubwa ya Tamaduni ni vile ambavyo tulikuwa tunafanya kabla ya Instagram, kabla ya Twitter na nini, lakini tulikuwa tayari success kwa maana tulikuwa tuna influence sana vijana na tulikuwa tupigwi redioni. Lakini sasa unajua tunakuwa watu wana miradi mingine, watu wana mipango mingine na vitu kama hizo. Lakini Tamaduni haikuwahi kufa kwa sababu ni record label huru. Yaani hata leo ukisikia Tamaduni wanaweza kafanya reunion, watafanya show, watafanya mchakato na mambo yakaendelea.
Viduke uko wapi?
Duke yuko na anafanya shughuli zake, ni mtu ambaye nadhani anatengeneza sana studios.
Yuko na ana engineer vitu vyake, yupo mjini. Yeah.
Nahitaji tu unitofautie hawa watu watatu kwa experience yako ambao umekaa nao. NIKKI Mbishi, Wakazi na P the MC, character zao tofauti. Kwa utofautisha kwenye nini?
Yeah, kitabia, lyricism kwa maana ya mistari au unamaanisha nini hapo?
Tuanze kitabia.
Basi ngoja ziingie kote. Mimi nadhani NIKKI Mbishi kama jina linavyomdraft, NIKKI Mbishi ni mbishi, ambayo sio kosa. Kwenye familia mkizaliwa saba mkifanana tabia, hilo ni kosa. Lazima mpishane, ndo raha ya watu. Yaani ndo raha ya familia. NIKKI ni mbishi, ni mtu mtata ambaye ukimzingua na kuzingua dakika hiyo hiyo. Hata mistari yake unaona anaonyesha confidence, anataka akiongea wewe umsikilize. P the MC ni mpole. Umenielewa? Ni mtu ambaye yuko humble, anasikiliza, saa nyingine anaweza sikujibu, kimkera akatabasamu na vitu kama hizo, character kama hiyo NIKKI hana. Umenielewa? Wakazi ni ana NIKKI na ana P the MC. Umenielewa? Yaani saa nyingine anaweza kaa humble, saa nyingine anaweza akakuattack. Saa nyingine akacheka, saa nyingine akanuna. Yeah.
Comment yako ilikuwaje wakati Zaidi anakutumia ngoma yake ambayo ni 6 foot inaitwa futi 6? Comment yako ya kwanza kabisa baada ya kuiona, kuisikiliza ule wimbo, wewe ulimwambia nini P? Maana ni mshikaji wako najua.
Mimi nilifurahi kwa sababu unajua kwenye hip hop sijui tunaogopana Tanzania, lakini hip hop kubattle ni kitu cha kawaida sana. Na mimi nilifurahi kwa sababu ndio hip hop, yani unanielewa, ndio mchezo tunaocheza. Mchezo tunaocheza ni wa majigambo. Ukisikia msanii kila siku anajifanya mimi mkali na kunywa maene MC sijui nafanya nini, alafu akichanwa anajifanya mimi siwezi kujibu, huyo ni muoga kwa sababu yeye anapenda kujifanya yeye mkali, alafu akitokea watu wanamchallenge alafu anajifanya hawezi kujibu, ujue huyo ni muoga. Hip hop it's all about battling. Unaelewa, mimi nakuchallenge wewe unazingua na nini. Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa P the MC na NIKKI. Hakukuwa na chuki. Kwa hiyo nilivyoisikia mara ya kwanza pia ananisikilizisha, mimi nilifurahi, nikamwambia ah, umeamua ndugu yangu. Akaniambia bwana, kwa hiyo tuchangamshe mchezo na nini. Nikamwambia basi it's all good. Yeah.
Kumwambia kweli mwanangu, mbona kama umeyakanyaga sehemu ambayo kama ulivyosema NIKKI Mbishi mbishi kweli, kama umeyakanyaga vile.
Sasa kwa picha ya nje na picha ya ndani sisi tuko tofauti. Kama nilivyokuambia tamaduni ni familia, umenielewa? Kwa hiyo NIKKI ambaye tunamjua mbishi nje, sisi ni familia yake. Kwa hiyo sisi tunajua NIKKI akipigwa mitama kiasi gani anaweza kaanguka, au NIKKI tunabidi tudili naye vipi, unanielewa? Kwa hiyo siwezi kuwa na comment kama hiyo kwa sababu mimi najua wote wawili. Uwezo wa NIKKI naujua, uwezo wa P the MC naujua. NIKKI bonge la MC, P the MC bonge la MC, alafu pia ni watu wa familia moja. Kwa hiyo ni game ya familia. Yeah, haina chuki binafsi.
Moja kati ya vitu ambavyo vili leak wakati wa kuachiwa kwa hiyo ngoma ya P the MC ilikuwa ni chats, walikuwa ni voice notes za Kazi, kina brother Jemo, kina nani kwenye magroup huko bwana, zilivuja na NIKKI akamind kwamba kumbe kuna mabrother wananiangalia, alafu walikuwa wanatafuta chambo tu. Mimi wewe ulichukuliaje kauli ya NIKKI kwamba ni kama vile aliwakosea heshima, au wale zile comment za mabrother kina Jemo ulizichukuliaje kama pia msanii na rafiki pia wa NIKKI na P the MC?
Mimi nilikuwepo kwenye hiyo group pia, ni group za wasanii. Kwa hivyo mimi sikuchukulia ubaya kwa sababu sidhani kama hata kulikuwa kuna comment ambayo ilikuwa inaongea kumattack NIKKI, umenielewa? Nadhani tu kwa sababu NIKKI kama alivyo ni mtu ambaye anachukulia jambo labda kwa jazba ya moja kwa moja, ambayo pia sio kosa. Unajua kila mtu anatafasiri vitu. Kwa hivyo nadhani mle watu walikuwa wanaijadili hiyo ngoma ya P wakisubiri comeback au jamaa ataleta nini. Kwa hiyo haikuwa hivyo, haikuwa ina ugomvi wowote, haikuwa kumdisrespect NIKKI. Nadhani hata NIKKI anaelewa hilo pia. Yeah.
Ni kweli NIKKI amemwogopa P the MC kumjibu?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu unajua kama alivyosema, unapokuwa kwenye battle itategemea wewe sasa umeshambuliwaje na wewe unaonaje lile shambulio. Kama unaona huyu mbona kaniletea
Kama vile amesurrender vile NIKKI.
si, I don't know, kwa ndo naitafasiri. Mimi nikikupiga ngumi wewe, ukiona kweli nimepigwa nimeumia, nitajaribu namna kurudisha. Lakini ukiona sijaumia naweza nikauchuna. Kwa hiyo kila kitu kinategemeana na yeye ambavyo ameiface hiyo changamoto ambayo ameikuta. Alafu pia bado muda, NIKKI kila siku ndo NIKKI desturi yake ni kuachana watu. Kwa hiyo huwezi kusema NIKKI kashindwa au NIKKI P the MC kashinda au NIKKI P the MC kashindwa au unanielewa? Yaani chochote kinaweza kutokea kwa mtu kama NIKKI, mtu ambaye anaweza akafight muda wowote ule.
Yeah.
Comment za kina Wane zilikuwa kwamba wanaoshabikia mambo ni washamba, kina One the Incredible. Alafu culture ya hip hop tunaambiwa kwamba battle ni kitu cha kawaida kama ambavyo umesema. Mbona kama kuna contradiction sasa ya mawazo kati yenu nyinyi?
Inaruhusiwa kama familia, kwani lazima tufanane? Yaani ndio maana nimesema hip hop battle ni kitu cha kawaida. Akitokea mtu mwingine akasema bwana sio yeye, ndo maoni yake. Kwa mimi ninavyoona kwenye hip hop ni sawa, kwa sababu kama NIKKI kila siku anawachana watu, kwa nini yeye asichanwe? Understand? Lakini sasa uzuri kachana na mtu wa familia moja, kwa hiyo it's all good. Yani anajua kabisa Bika nchana, afu bado ana smile pia, anajua sina hakika kabisa kama watakuwa wamenuniana. Lazima watakuwa wana chat na vitu kama hizo. Wanaongea.
Sawa bwana, nashukuru kwa muda wako mzee.
Asante sana bro.